Washaraitu salati qabla ad-dukhuli fiha khamsatu ashiya, na masharti ya swala kabla kuingia katika hiyo swala ni mambo matano. Taharatul a'dha'i min al-hadath, ni kutaharika viungo na hadath, wan najas, na kutaharika viungo na najis, wa satru al-awrati bilibasin tahir, na kusitiri aura, kusitiri uchi kwa vazi lililokuwa tahara, walwuqufu ala makanin tahirin, na kusimama mahali palipokuwa tahara, walilmu bidukhuli alwaqt, na kujua kuingia kwa wakati, wastiqbalu alqibla, na kuelekea qibla. Far'un wayajuzu tarku alqibla fi halatayn. Masala yote haya tuliyotaja hapa katika hizi sharait tano tumeshasoma kwenye darasa iliyopita. Wayajuzu tarku alqiblati fi halatayn, na kuna juzu kuacha kuelekea qibla katika hali mbili. Fi shiddati alkhawf, katika wakati wa hofu kubwa au hofu kali. Fi shiddati alkhawf, katika wakati wa hofu kubwa. Wa fi nafilati fi safari ala rahila, na katika swala ya sunna katika safari juu ya mnyama au juu ya kipando. Arrahila unaweza kusema mnyama, bali ni mnyama, lakini pia vile vile unaweza kusema kipando. Unaweza ukaswali sunna ukiwa uko juu ya kipando ukaelekea kusikokuwa kibla, kama ni swala ya sunna. Au wakati wa hofu kali, pengine wafukuzwa na mnyama, unakimbia, kuna kitu unakiogopa, wakimbia huko vitani. Sasa hicho unachokiogopa hicho kiko upande usiokuwa wa kibla, na wewe utakao uangalie kitakuja au hakiji, ili uchukue tahadhari. Kwa hiyo unaruhusiwa uelekee upande huku kilipokuwa hicho kitu, uache kibla uelekee. Lakini katika swala gani? Anasema katika shiddatul khawf inaingia swala zote, swala ya faradhi au swala ya sunna. Fi shiddatil khawf zinaingia swala zote, sawa. Lakini katika kipando ni swala ya sunna. Wewe ukiwa unataka kuswali sunna na uko ndani ya gari yako au kwenye pikipiki yako, kwenye basikeli yako, unataka kuswali sunna, waswali uko juu ya kipando kwenda zako, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, yusalli ala rahilatihi haithu tawajjahat, huwa anaswali juu ya kipando chake popote kinapokuwa kinaelekea. Hadithi ya Jabir, iwe ni upande wa mashariki au upande gani, anafanya hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam.